Serikali imezindua kituo kipya cha huduma za dharura mjini Emali, kaunti ya Makueni, ili kuboresha huduma za uokoaji na kupunguza vifo vya ajali kwenye barabara kuu ya Mombasa Nairobi. Kwa mujibu wa NTSA, ukosefu wa nidhamu barabarani na kuendesha magari kwa mwendo wa kasi ndizo sababu kuu za ajali nyingi. Waziri wa Utumishi wa Umma Geoffrey Ruku amesema kituo hiki kitaimarisha uwezo wa nchi kukabiliana na ajali, akiongeza kuwa mwaka 2020 pekee Wakenya 4700 walipoteza maisha kutokana na ajali za barabarani, wastani wa vifo 13 kila siku. Ruku amesema serikali imetenga shilingi milioni 350 kwa ujenzi na uboreshaji wa kituo hicho kwa ushirikiano na shirika la St John's Ambulance pamoja na mashirika mengine ya kibinafsi.
The government will fully recognize the effective and coordinated emergency response systems are vital to reducing fatalities and mitigating the impact of accidents and disasters. A timely and professional response can be the difference between life and death. The Highway Emergency Response Project marks a very important milestone in strengthening Kenyans' capacity.
Going to be one area that we are able to put this center so that anybody who gets injured on this highway will get quick response from trained medical personnel, a fully equipped ambulance that can transfer them to the nearest facility where they can get even proper care for them to be able to have a good outcome.
And we also appeal to the citizens, especially going to the festivities in November and December, to be careful on our roads, especially in the highways. We really appeal that we respect our law, the traffic law.